Yanga kuwakosa wachezaji watano leo. Kikosi cha Yanga leo kina asilimia kubwa ya kuwakosa wachezaji wake watano muhimu ambapo ni Feisal Salum, Fiston Kalala Mayele, Jesus Ducapel Moloko, Dickson Job, lakini bila kumsahau Bernard Morrison. Wachezaji hao wanaweza kukosekana katika mchezo leo kulingana na sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza kwa mchezaji kama Fiston Kalala Mayele, yeye hakuweza kufanya mazoezi mpaka jana, na kwa mujibu wa kocha Cedric Kaze kupitia press ya waandishi wa habari aliweka wazi kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kumkosa Fiston Kalala Mayele leo hii kulingana na hakuweza kupata nafasi ya kufanya mazoezi kulingana na majeraha aliyopata kutoka katika mchezo ule wa Ihefu. Mchezaji mwingine ambaye alipata majeraha kwenye mchezo dhidi ya Ihefu alikuwa ni Jesus Ducapel Moloko ambaye pia mpaka jana mchana hakufanya mazoezi na kikosi cha Yanga, hivyo kuna asilimia kubwa leo asiwepo katika kikosi cha Yanga kama mambo yatakuwa ndivyo sivyo kama ambavyo ilivyokuwa, na kocha Cedric Kaze aliweza kusema hivyo. Mchezaji mwingine ni Dickson Job ambaye anatumikia adhabu ya kadi tatu za njano, hivyo Dickson Job leo hata kuwepo. Bakari Nondo Mwamnyeto yeye atakosekana katika mchezo leo kulingana na yeye alikuwa na majeraha aliyapata katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, nyama za paja zinamsumbua, hivyo pia leo hii anaweza kukosekana katika mchezo wa leo dhidi ya Tanzania Prisons. Huyo ni mchezaji wa nne, na mchezaji wa tano na wa mwisho ambaye anaweza kukosekana katika mchezo wa leo ni Feisal Salum ambaye yeye naye aliumia katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, mpaka leo hii alikuwa bado hayuko fit, japokuwa mazoezi alikuwa ashaanza, lakini kocha alisema pia naye anaweza asikuwepo katika mchezo wa leo. Mchezaji mwingine ambaye nimemsahau ni Bernard Morrison, mtukutu Bernard Morrison. Wapo watu wanaosema kwamba Morrison anatumikia adhabu kulingana na utovu wa nidhamu, lakini wengine wanasema ni majeraha. Kwa hiyo hiyo bado inakuwa inachanganya na inaleta mvutano kiasi gani kufahamu kwamba je, Morrison leo anaweza akaanza au anaweza kuwa katika sehemu ya kikosi au bado tunaendelea kutumikia adhabu ya utovu wa nidhamu ambapo kocha Nasreddine Nabi anadaiwa kumpatia adhabu hiyo.